Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni katika chumba cha siri. Nipo mimi ya Irene, yupo Beatrice. Lengo la kuanzisha chumba cha siri ni kufundisha neno la Mungu, lakini pia maombi mbalimbali tutakayo tunarusha humo katika chumba cha siri kwa ajili ya kushirikiana na wewe mama, wewe baba, wewe kijana kwa ajili ya maombi mbalimbali. Yamkini umekata tamaa katika eneo moja ama lingine, sababu sisi ni wanadamu, tuna watoto kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la afya. Yamkini kuna mahali umekata tamaa. Nikukaribishe sana katika chumba cha siri. Kuna nguvu ya Mungu iko humu. Yesu yupo, anaokoa. Amesema, njoni kwangu nyinyi wote mlemeo na mzigo, nipate kuwapumzisha, kama alivyotuambia katika Mathayo 11:28. Kwa hiyo twende kwa Yesu tutue mizigo ambayo inatusumbua. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena, kama nilivyowatambulisha kwamba humu ni chumba cha siri. Lengo ni kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo niko na Beatrice. Karibuni tusikie neno kutoka kwa Beatrice. Tutaanza kwa maombi, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako watoto wako. Tumesogea kwako Mungu wa rehema, tukikushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya baraka ya uzima ambayo umeachilia ndani yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu wa rehema umetaka Yesu Kristo tuhubiri neno lako ama tuhubiri Injili. Mungu wa rehema, tumesogea kwako. Lakini sisi ni wanadamu Yesu, tunajua Mungu tu wa dhambi mbele zako. Uturehemu Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya huyo anayenitazama. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako Beatrice. Ninaomba rehema Bwana, utusamee, ututakase, tuoshe kwa damu yako. Tunakaribisha Roho Mtakatifu kama mwalimu wetu, utufundishe kusoma neno. Sema nasi Roho Mtakatifu, sema nasi, tuongoze kama mwalimu wetu. Lakini Bwana Yesu, tufungue macho, tufungue pia masikio ya rohoni, tusikie neno lako. Tufungue Mungu wa rehema Yesu Kristo rohoni, tusikie na tuelewe pia Bwana. Katika jina la Yesu tunajifunika kwa damu yako Bwana. Tunakataa mashambulizi ya kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtumishi kwa ajili ya neno.
Bwana asifiwe tena, watumishi wa Mungu. Kama ambavyo Irene ameongea habari za chumba cha siri, hiki chumba ni mahali ambapo Bwana amepachagua kukutana nasi watoto wake, kuutafuta uso wake. Ni chumba chenye mambo mengi ya kiroho na ya kimwili yatakayoweza kutufanya tuvuke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni bidii yako, ni bidii yangu kuhakikisha unaungana pamoja nasi ili kuweza kupokea vile vitu ambavyo Bwana ameviachilia kwa ajili yetu. Leo nitasimama na neno la Mungu linalotoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 24. Na hili ni neno ambalo Mungu ametupa kutembea nalo. Nitalisoma ili tuweze kulisikia na kulielewa. Maandiko matakatifu yanasema, Yakobo 1:22 hadi 24.
Yakobo 1.
Maandiko matakatifu yanasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha uenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Wapendwa watu wa Mungu, tumekuwa na utaratibu ambao umetukwamisha kwenye maeneo mengi. Tumekuwa watu wa kusikia neno la Mungu, lakini hatuna bidii ya kulifanyia kazi au kulitenda kama ambavyo Yakobo anatuambia siku ya leo. Ninatamani kuona tukiwa na mabadiliko makubwa ya kiroho. Ni watu wengi ambao tumesikia neno la Mungu, tumehubiriwa sana maeneo mbalimbali, lakini utendaji wa neno umekuwa ni mgumu sana kwa watu wa Mungu. Natamani kuona matengenezo mapya. Natamani kuona mabadiliko mapya. Natamani kuona mambo mapya kupitia neno la Mungu. Mikwamo tunayokutana nayo mingi, tunakwama kwa sababu neno la Mungu hatujalipa nguvu. Neno la Mungu tumelinyima nguvu. Tumeliona ni kitu cha kawaida kabisa. Watumishi wa Mungu wengi sana wametufundisha, wametuelekeza kupitia neno, lakini sisi neno tukilisikia tunaliacha hapo hapo. Sasa leo tunaamka na jambo hili kwamba tuwe watendaji wa neno. Tuwe watendaji wa neno. Kuna kitu neno linakuelekeza ufanye, lakini mtu wa Mungu hauko tayari kufanya. Kuna kitu neno linakuelekeza utende, lakini mtu wa Mungu hauko tayari kutenda. Tunatamani kuona hiyo hali tunaiacha. Tunatamani kuona hiyo hali tunaondokana nayo. Tukisimama kwenye kutenda neno, tutamuona Mungu akifanya mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa kama hatuko tayari kulitenda neno lake, Mungu ataangalia nini ili apate kulitimiza? Wakristo leo tumepigwa maeneo mengi sana kwa sababu neno la Mungu limekuwa ni chache sana kwenye maisha yetu. Maandiko yametuambia neno la Mungu nalijae kwa wingi ndani yenu. Lakini leo neno la Mungu kwenye maisha yetu nakuta liko kidogo sana. Sasa sio rahisi kutoboa au kuvuka kwa sababu neno la Mungu hatujalipa nafasi. Ninatamani kuona mabadiliko, narudia kusema neno la Mungu tulipe nafasi ya kwanza. Neno la Mungu tulipe bidii kubwa. Hata kwenye maandiko matakatifu tukisoma Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Mungu na kufanya kwa bidii. Yaani sauti ya Mungu unaisikia kutoka wapi? Unaisikia kutoka kwenye neno lake. Watu leo tunatafuta utajiri katika maeneo mbalimbali makubwa magumu ya kututesa na kutuumiza, lakini kumbe utajiri umefungwa kwenye neno la Mungu. Ni kusikia sauti ya Mungu, unaisikia pale ambapo unasoma neno lake na kulielewa na kulitenda. Lazima uvuke kutoka hatua moja kwenda nyingine. Leo tumekuwa na uzito sana wa kutosimama kwenye neno la Mungu. Napenda kukuambia mpendwa msikilizaji, amka, kuwa mtendaji wa neno na sio msikiaji tu. Ukilisikia na kutolitenda utakuwa kama yule anayejiangalia kwenye kioo, baada ya dakika chache akasahau hata sura yake ikoje. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuamke katika eneo la kulitenda neno lake. Ukilitenda neno la Mungu, utajikuta yale yote ambayo Mungu ametuahidia tutakutana nayo. Ina maana hatutakuwa watu wa kupigwa tena, hatutakuwa watu wa kulia tena, kwa sababu tumeamua neno la Mungu kulipa nafasi, neno la Mungu kulipa uzito, neno la Mungu kulipa ujazo. Ina maana zile changamoto tutakutana nazo, lakini tutapita kwa sababu tunalo neno ambalo limetujaa, limetushibisha na tunavuka nalo. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hizi mashangilio ya amen, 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 kumbe neno umeliacha pale pale. Hapana, neno tuondoke nalo. Neno tuondoke nalo. Tukiondoka na neno na tukaishi nalo na tukawa nalo, litatusaidia. Tutavuka. Tutavuka tena kwa viwango vikubwa. Hatutakuwa watu legelege kwa sababu neno ndo linalokujenga. Kwenye Zaburi, mtunga Zaburi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kumbe tusipokuwa na neno la Mungu, tutafanya mambo ambayo sio salama. Ina maana tutaenda wenyewe kwa akili zetu, tutaenda wenyewe kwa mawazo yetu, tutaenda wenyewe kwa fikra zetu, neno la Mungu likiwa pembeni. Hatutaweza kufika mahali salama kama neno la Mungu tumeliacha. Lazima tulishike, lazima tuliishi, lazima tulitende.
Tutajikuta tunavuka kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu neno ndiyo mwongozo wetu, neno ndiyo dira yetu, neno ndiyo maisha yetu, kwa sababu neno hili hili ni Mungu mwenyewe. Tukienda kwa Yohana, anasema hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ina maana unapopambana kutafuta neno la Mungu, kuliishi, kutembea nalo, unamtafuta Mungu mwenyewe. Unamtafuta Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, atuwezeshe tuweze kulishika neno lake, kuliishi na kulitenda. Mungu alibariki neno lake. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi ambazo umeendelea kuziachilia kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Baba umeifanya siku nzuri sana katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo limepita mbele yetu, Mfalme wa wafalme. Tunajua kabisa katika neno lako tunavuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikiliza. Tunaamini kabisa hatatoka bure, atatoka na kitu chako na atatembea nacho na atakifanyia kazi kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu kwa kuwa mkono wako na uso wako vitaendelea kuwa pamoja nasi. Endelea kutushika kwa namna ambayo Bwana umedhihirika katika kila hatua ya maisha yetu. Ututetee na kutuongoza katika hii ratiba ambayo iko mbele yetu. Tunakuhitaji sana Kristo Yesu, usipungue wala usinyamaze kila tunapokuita. Endelea kuonekana na zaidi ya yote ukatuguse kwa namna ambayo unaweza kutugusa ili tuvuke kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tuko kwenye ulimwengu wenye changamoto nyingi za kiroho na za kimwili, lakini ulisema niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Tunaamini kabisa katika kukuita wewe Baba utatusikia na utatushindia na utatuvusha. Neno lako ni kweli na amina. Katika neno lako tunaamini kabisa hujawahi kujipinga. Basi tunaendelea kurudisha sifa, heshima, utukufu kwako kwa kuwa ni wewe peke yako Baba unayezistahili. Ni katika jina la Yesu Baba tunaamini utakuwa pamoja nasi katika hiki kipindi ambacho Baba umekikusudia mwenyewe kukifanya katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa chumba cha siri kitakuwa ni chumba ambacho kitaenda kugusa maisha ya watoto wako ulimwenguni pote, katika jina la Yesu. Tunajua kabisa kuna watu wenye changamoto nyingi za kiroho na za kimwili. Wakati mwingine wamekosa sehemu sahihi ya kupeleka maumivu yao na magumu yao. Tunaamini hiki chumba cha siri Baba unakusudi nacho, kwa sababu si kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako ambayo Bwana imefunuliwa kwenye maisha yetu ili tuanzishe hiki kitu. Baba, ninaamini kabisa utatembea pamoja na sisi kuhakikisha hili jambo linakwenda vizuri na linawafikia wale ambao Mungu umewakusudia katika maisha yao. Tunaamini kupitia hiki chumba cha siri utaponya watu wako, utavusha watu wako, utawapa amani hata wale ambao Baba wamekata tamaa, wamechoka na wanaona kurudi nyuma, wanashindwa kusonga mbele kwa sababu wamekosa tumaini. Basi kupitia hiki chumba cha siri Baba, karudishe tumaini la watoto wako, karudishe mwonekano mpya wa watoto wako, karudishe nguvu mpya ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen. Nikualike tena ndugu msikilizaji katika maombi ya watoto. Watoto hao tunaowaombea ni kuanzia siku ya kwanza ambayo mtoto amezaliwa hadi mtoto wa chuo kikuu. Kwa hiyo uwe pamoja nasi katika kipindi hicho kitakachofuata kwa ajili ya maombi ya watoto. Tunajua changamoto nyingi zinazokumba watoto wetu. Wanapita katika kipindi ambacho kina mambo mengi, especially utandawazi, lakini tunaamini pamoja na hayo yote bado watoto wetu wakikutana na maombi watavuka na watashinda, kwa sababu tunaye mwamba Kristo aliyetangulia kushinda. Nikuombe ndugu msikilizaji, usisahau kufuatilia kipindi kijacho katika chaneli yetu ya Chumba cha Siri. Kumbuka kusubscribe, kushare na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yanayofuata. Amen.